Kinara wa Azimio Raila Odinga ameendelea na kampeni ya kuipinga serikali na kuitaka kushusha gharama ya maisha kwa Wakenya. Akizungumza eneo la Ukunda, kaunti ya Kwale, Odinga ameisuta serikali ya Kenya Kwanza kwa kukosa kutimiza ahadi zake wakati idadi kubwa ya Wakenya wanaendelea kuhangaikia ugumu wa maisha kutokana na mzigo wa ushuru unaotozwa Wakenya. Aidha, ameikosoa serikali kukoma kuingilia masuala ya muungano wa Azimio. Raila Odinga amezungumza haya kwenye hafla ya kisiasa iliyoandaliwa kwa lengo la kuwasajili wanachama wa ODM kaunti ya Kwale.
Jamani, wale wako pamoja wa matayarisho ya safari ile ya 20, tuko pamoja wananchi watukufu wa Kwale. Kwa hivyo tunasema tuisitishe hii.
Dalili ni wazi kwamba kule ndani ya Kenya Kwanza tayari wanajua Gachagua hawezi kazi, na tunaambiwa na watu wa Mlima Kenya peke yao. Sasa leo nimeona baba ameanza kuwafokea maseneta wa Mlima Kenya ambao wanamwambia ukweli.
Sisi tumekubaliana kama wanaazimio, kila chama kiende kusajili members wengi, kwa sababu kila chama kikiwa na watu wengi, ukiweka hivyo vyama vyote pamoja, Azimio itakuwa na nguvu kabisa.
La muhimu sana ambalo sisi kama wapwani, kama Wakenya linatukera sahihi ni janga la bei za vyakula. Ama hapa Ukunda mnanunua bei rahisi chakula?
Wakati hii watu wanalia ati bei ya maisha imepanda sana, kila kitu imepanda juu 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 zaidi. Hiyo ndio maana ya bottoms up. Imetoka bottom inaenda wapi? Walikuwa wanaongea ile lugha ya mama mboga, lugha ya hasla hasla.